Siku njema.
Onekana mchana.
Siku njema huonekana asubuhi kakaangu.
Onekana muda wa kesho
Mchana ni matokeo, unajua kabisa kweli siku yangu ilikuwa njema, maana nimemake hivi, au kweli siku yangu ilikuwa mbaya kwa sababu imekuwa hivi. So kwa nini nasema siku njema huonekana asubuhi? Ni kama ambavyo mwaka mwema au mwaka mzuri huonekana January, mzee wangu. Yaani January yako ikiwa ni ya mangamngam, ujue mwaka wako pia kuna namna utakuwa hauko sawa na vitu kama vile.
Unafeli.
So Kenya na Tanzania tumekuwa kwenye battle la kisanii kwa muda mrefu. And of course kama Tanzanian lazima niwe proud na kile ambacho tunakipata wa Tanzania. Sijui umenielewa?
Okay.
Kakangu, kwa mara ya kwanza,
For the first time.
for the first time brother, kwa mara ya kwanza mwaka 2026 mwezi wa kwanza, YouTube report ya viewership ya wasanii wa Kenya ambao wameongoza kuangaliwa, au ile music video report kutoka YouTube ya video zilizotazamwa zaidi.
Ah, chat imetoka eh.
Exactly. Asa Kenya mara zote ukirudi Disemba, Novemba, Oktoba, Septemba, sijui nini, mara zote ukienda kuangalia chart ya kila mwezi unakutana na top 5 pale ni wasanii kutoka Tanzania.
Inakuwaga hivyo.
Yaani imekuwa ni kawaida yetu, ni vitu tumezoea.
Kawaida. Wali maharage.
Kuna kipindi by time Jay Melody nakumbuka ametoa ngoma yake na kupenda, aliwasha moto sana pale, sijui nini nini.
Vibaya mno.
Kaka, ilikuwa ukienda kuangalia top 10 utakutana na ngoma za Jay Melody 6 Kenya.
Yeah.
Sasa imetoka chart, naomba nisome kama ilivyo.
Okay.
Hii hapa ni most watched Kenyan artist on YouTube. So most watched Kenyan artist on YouTube waga inakuwaga ni wa Tanzania sasa na sio Kenyans anymore, kwa sababu wanakuwa wameidominate.
Yeah.
So ni wa Tanzania tumejipata, sisi tumevuka.
Na ukija Tanzania ni Watanzania vile vile.
Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi ukija kwenye hii list ya most watched Kenyan artist on YouTube in January 2026, msanii wa kwanza kakaangu ni msanii kutoka Kenya.
Acha.
Oh.
Anakuwa nani uso BN hiyo ama Otile ama Khaligraph?
Huyu ni Prince Indah. Prince ni mwana mmoja hivi yani, ukimwona kama hayupo ila yupo.
Ah. Okay.
Talented, ni mwana mmoja yuko very calm, yani ana mbwembwe mbwembwe mbwembwe. Ben Pol fulani wa Kitanzania Tanzania. Umeelewa? Mwana fulani hivi yani unaweza kumchukulia wa vipi? Ila kumbe anafuatiliwa, anapendwa, muziki wake ni mzuri, na this time Kenyans wameona no bro, tunakukaribisha Happy New Year. Mwaka huu wewe tunakupa hichi kijiti. Ndio maana nimesema siku njema onekana asubuhi.
Give you a chance.
So probably inawezekana mwana akimaintain akaendelea kuonekana kwenye hizi namba kubwa.
Na kumaintain ni kazi kama huna stamina.
Kama una stamina, hasa kaka una maintain vipi? Alikiba ameachia ngoma leo na Vanillah. Na hivi ninavyokuambia Vanillah yuko zake Kenya anafanya media tour. Ni media zote kakaangu anataka afanye, akasema jamani tulieni.
Nah.
Mmoja mmoja. Sio, umenielewa? Manake tegemea kuona neti au table ikicheza pale katikati.
No, yeah.
So ni kitu kizuri, nikasema no, lazima tuwape maua yao kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukiwa sema wasanii wa Kenya kwamba, I mean, mashabiki wa Kenya kwamba you guys mbona msupport wasanii wenu kila siku tukija kwenye chat wasanii wa Tanzania na wasanii wa nje ya Kenya huko Nigerians na mataifa mengine ndio wamekuwa wakitop chat zenu, ila wasanii wenu hamwasupport.
Of course.
Wasanii kadhaa wamekuwa wakilalamika pia kutoka Kenya kwamba wasanii wao wana support tu wasanii wa nje. Tumefanya interview hapo nakumbuka na Willy Paul alikuwa ana lament kuhusu ile issue ya Diamond kuwa anapewa priority zaidi kwenye show yao kuliko yeye na vitu kama hivyo.
Yeah, Willy Paul. I remember. Yeah.
Kwa hiyo nilivyoona hii msanii wa Kenya for the first time 2026 yeye ndo anakuwa msanii namba 1 anayefuatiliwa zaidi YouTube, nikasema inawezekana ikaenda kubadilisha mindset ya wasanii wa Kenya wakaamini kwamba okay, it's possible, so if it's possible then let's invest, yeah, to deal vizuri na mashabiki wetu, tufanye muziki wetu proper na tufanye kile ambacho wasanii wanataka.
We can do.
Nitakwambia kitu kimoja.
Kili kacha.
Yeah, Bongo wasanii wengi waliona mashabiki wetu kumbe wanapenda piano. Piano linaondoka.
Tuwanyoshe. Tuondoke baba.
Zilipigwa pale, zilipigwa pale Anajiko, zikapigwa akina Chino, akina Diamond, akina nani, na of course wameondoka na hiyo wave.
Alexino. Yeah, tabu dugu.
Umeelewa sijui? Watu wanaondoka nazo. Kwa hiyo nadhani sometimes as an artist you need to dance according to the tune. Yaani muziki ukipigwa hivi cheza hivyo hivyo.
Of course. Tuondoke kaka.
Ila kama una misingi yako Baki kwenye mstari wako.
Dansa mzuri ni yule anayejua wakati wa kutoka kwa stejini.
Asante. Kwa hiyo nakukumbusha tu chap chap top 5, msanii wa kwanza ambaye ameongoza kwa kutazamwa zaidi kwenye YouTube ya Kenya kwa mara ya kwanza mwezi wa kwanza 2026 ni Prince Indah ambaye amekuwa namba 1. Msanii wa pili ni Diamond Platnumz, msanii wa tatu ni Harmonize Konde Boy, Fidikacha, msanii wa nne ni Konde, nakubali.
Sawa. Fudikacha. Penzi limekolea kidogo, sasa hivi tumwache kidogo atulie kwanza na mama. Wako gym wanakula push up.
Msanii wa nne kaka anayeongoza kwa kutazamwa zaidi YouTube Kenya ni Vybz Kartel. Vybz Kartel anapendwa sana Kenya.
Vybz Kartel unajua kwa sababu gani anapendwa Kenya?
Wanasema ana elements za Ukenya na nini.
Of course, yeah, reggae, alafu Kenya wanapenda reggae, reggaeton.
Yeah, unaelewa sijui.
Alafu Vybz Kartel ni mtu hatari, alafu kiangalia toka ametoka jela amekuja hapo madundo kibao.
Sasa msanii wa sita wa tano ambaye anaongoza kutazamwa Kenya YouTube sio reggae kama ambavyo Vybz Kartel anapendewa. Huyu ni Mario, kijana fulani anakubembeleza ila unakaa.
Mahabatain.
Namba 6 vipi? Au tusimtaje?
Mtaji cha bwana.
Mbosso. Namba 7 vipi? Namba 7 vipi tumtaje? Zuchu.
Cha nane.
Ndo mbali yani naye yumo.
Vivani Boy.
Iyani. Kwa majina ni Iyani.
Iyani.
Wa 9 ndio Toxic Lyrical. Namba 10 ulimtaja
Vivani Boy.
Chui Way.
Global. Mwenye BET yake. Rolls Royce hapa kati vipi? G-Wagon nasema.
Sasa sisi tuna ile nani noma kipodcast changu na Tila. Tila nikamwambia kwa mwaka huu Harmonize na Rayvanny unadhani ni msanii gani amefanya vizuri mwaka jana 2025? Tila akasema Tony nitake lazi. Wewe utamfananishaje Harmonize na Rayvanny? Anasema Rayvanny mwaka huu bwana amepush sana Mama Tetema kuliko Rayvanny. I mean Harmonize, Konde kapush sana.
Kuliko Konde.
Rayvanny alitoa comment pale kwamba put some respect when you mention my name.
Nilio. When you speak my name.
I spend a lot of dollars to create my career and to promote my music.
Bana. Kumbe he spent a lot of dollars.
Anakwambia nimetumia dola nyingi sana kufanya jambo langu linakuwa, afu unasema eti mimi sijafanya kitu. Tila akasema eti Harmonize mmoja ni sawa sawa na Rayvanny na Jay Melody.
Everybody. Acha bwana.
Alikoma, Rayvanny karudi pale. Put some respect.
Oya, tunarudi bwana.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.